Tueleze. Watu watakukimbia. Ukisimama tu kwenye meza ya Bwana, jamani, mimi zamani nilikuwaga mchawi, nimeloga, nilimloga mzee wa kanisa, nilimloga mchungaji, nikateguka, nikausikia injili, nikachoma, nikaacha uchawi. Toka nje washika watu mkono, kila mchawi. Ni kweli ama si kweli? Nani atakaye kuamini tena? Na umeshawaambia kwamba uliokoka. Sasa Kabona, hamna anayekuamini hata mungapi. Ukigonga hodi, vitoto vinaenda ndani, mama amekuja yule alisema mchawi. Mama unasikia, mwambieni hayupo. Hawakuamini na umeshawaambia kwamba Yesu amenifanya namna gani. Lakini Yesu, Biblia inasema yeye kwanza ametupa huo ufunuo, lakini pili huo ufunuo umemfunua nani? Yeye. Jamani, haleluya.
Amen.
Very wonderful text, ufunuo wa Yesu Kristo. Maneno yenye nguvu ambayo tunaweza tukasimama tukayahubiri hata mwaka mzima na sisi. Yaani neno tu ufunuo wa Yesu Kristo. In each and every chapter of Revelation, katika kila kurasa na kila sura ya kitabu cha Ufunuo, Yesu Kristo anatokeza. Haleluya.
Amen.
Ufunuo sura ya kwanza anatokeza kama mshindi, mwishoni anamalizia anasema, Yohana anasema nalipomwona nilikuwa kama nimekufa, akaniambia inuka, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na nilikufa lakini hata sasa ni hai, nami ninazo funguo za kuzimu pamoja na nini? Na uzima.
Amen.
Ninazo funguo. Nenda ukawaambie ndugu zako wasiogope, nimezibeba funguo. Njoo Ufunuo sura ya pili, makanisa saba, nenda mpaka Laodikia, anamaliza kwa ushindi. Ufunuo 3:21 anasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu. Njoo katika Ufunuo sura ya 4, anafunuliwa katika kile kiti, ameketi kama upindo wa mvua. Njoo Ufunuo sura ya 5, yeye ndiye aliyestahili kukaa katika kile kiti na kukitwaa kitabu na kuzivunja mihuri zake. Njoo Ufunuo sura ya 6, anatokea akiziongoza zile farasi mpaka mwisho, na muhuri wa saba unapofunguliwa, yeye na malaika zake wanashuka kuja kuchukua watakatifu.
Amen.
In every chapter yeye Yesu anafunuliwa.
Amen.
Njoo hata katika Ufunuo 13, sijui anasema hawataruhusiwa kuuza wala kununua. Njoo katika Ufunuo sura ya 12, malaika anapochungulia duniani anasema nikawatazama nikasema ole wa nchi na bahari, maana mshtaki wao amekuja ameshuka. Lugha ni ya kutisha, tunahurumiwa sisi na malaika, lakini baadaye anapotazama neno la Yesu linamwambia hujamaliza, andika na hiyo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na ushuhuda wa neno lake.
Amen.
In every chapter Yesu Kristo anatokeza kama mshindi. Sio hivyo tu, nataka nikutangazie Yesu anatawala.
Amen.
Kazini kwako anatawala.
Amen.
Nyumbani kwako atatawala.
Amen.
Afya yako atatawala.
Amen.
Ni mshindi katika ufunuo, lazima awe mshindi katika maisha yetu.
Amen.
Ndio maana Yesu anatangaza, anasema mimi nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini?
Wa dahari.
Nani hapa anaweza akasimama aniambie mimi Tungaraza? Utapita katika changamoto, ni mchungaji, utasikia tu washirika, pastor, tuko pamoja na wewe. Wakirudi nyumbani wanaangalia mechi ya Simba na Wydad. Tunakuombea, hawajawahi kupiga goti hata siku ngapi. Hata mke wako, mume wangu katika hili sitakuacha, nitasimama na wewe. Wapi? Mimi nataka niwaambieni, tamani Yesu awe nawe hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Hii ubinadamu ni kutiana nini? Simple as that. Tamani tu huyu mtawala asimame katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Now, come closer with me. Nifuatilie kwa makini. Yohana anatuthibitishia hii sentensi ili tuweze kumwamini. Anaanza kwa kuweka a wonderful spiritual signature. Anaweka muhuri wa kiroho, anasema na alikuwa katika roho. I was in the spirit. This calls your attention. Hii inaitisha umakini wako uanze kujua kile alichokiona ni cha kiroho. Yaani Yohana anakuambia kile nilichokiona nisingeliweza kuona katika macho yangu ya kawaida. I had to be in the spirit ili niweze kuona na kuelewa. Naona mambo mengi yanayotokea ni kwa sababu hatuoni kiroho. Ukiona kijana na msichana wamesimama huoni kiroho. Unatoka na maneno yako tu. Unaingia katika nyumba ya mtu huoni kiroho, umeenda kuchunguza masofa. Hatuoni kiroho. Kama tungelikuwa katika roho, kuna mambo tunayoumizana leo tusingeumizana.
Yes.
Tunajifunzaje kuona vitu katika roho? Unamuona dada amekuja kanisani, amevaa kimini, umeshamwahi wewe, hatutaki hivi kanisani, chukua kitenge ukajifunge. Jifunze kwanza kuona kiroho, unamjua alikotoka.
Yes.
Kuna uwezekano ametoka kujiuza jana usiku. Amesikia hatia inamuuma, akasema siwezi kwenda nyumbani na hii hatia, nimekumbuka imani niliyolelewa, naenda kanisani. Akaamua kuja na kinani chake. Wewe umeshawahi, umesharuka na kitenge chako, alikwambia anakihitaji. Kumbe Mungu alikuwa ameandaa neno kwa mhubiri kumsaidia kwa maisha yake.
Amen.
Tunaona kiroho. Anakuja mtu kanisani, anasengenya, tunaona kiroho. Wamama hawa walijikusanya vizuri kabisa. Amebatizwa mama mmoja kutoka huko upaganini, maskini anaishi nyumba mbovu, ameachwa, hajawahi kuwa na mtoto. Wamama wakaitana, wakina mama upendo kwa vitendo. Jamani, mwanamke mwenzetu amebatizwa anadhalilika. Sawa sawa. Basi wakachanga wamama kanisa linalojiweza Mwanza, wakaleta mavitenge mawaksi, huyu analeta likitenge na la juu lake na mkoba wa rangi kama ni la blue na blue yake jekundu, akapata manguo mengi mazuri, viatu wapo, mikoba.
Kidogo hivi na video.
Yule mama naye kumbe ni mrembo, ni dhiki imempiga. Mama naye alipoletewa zile nguo na kila kitu, na yeye akaona ya nini, akaoga, akajisugua, akapaka mafuta, kumbe akang'aa, kasura kakafanya namna gani? Na ni mama wa watu ana shepu yake, akiweka kitenge kinamtoa kweli. Na mama naye ajinyimi, si amepewa, anatoka na kitenge leo la blue na mkoba wa blue, sukuna ya blue, anazama wapi? Mbele, akiulaza namna hii, akirudisha namna hii, wazee wenyewe macho yanaenda hivyo namna hiyo. Mama naye watu wakamuonamo sasa. Mwisho watu wakaanza kuuliza wale ambao wamefiwa na mke wake na hivi, jamani vipi? Mama akatokeza halisi, si amani imekuja wapi sasa? Mwili ukapendeza. Wale wakina mama wakaanza, akija leo sikavacha mama Christina. Yaani hili ndilo kanisa ambalo msije kuona linazaa mtoto alafu linampika na kumla.
Mm.
Lina train mtu anakuwa mchungaji, linamleta, akifika hapa linapika, linakata.
Yes. Yes.
Lakini msiogope, Yesu anatawala.
Amen.
Don't be scared. Mimi kila siku namuomba Mungu anipe macho ya kiroho.
Amen.
Wapendwa, nisikilizeni. Mimi nimeamini hivi. My business as a pastor is only to preach the gospel.
Amen.
Habari ya uongofu ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuna watu wananiuzi, unahubiri ukitoka nje, pastor, leo umeniongezea kitu, ulikuwa na nini? Nafikiri nafiki tu. Kwa hiyo wewe ulikujaga kuongezewa vitu kanisani? Yaani Roho Mtakatifu mimi alinivuvia nikuongezee kitu. Ambao wao wanafikiri hubiri linaenda kwa watu namna gani?
Mm.
Wao haliwahusu, eti mimi umeniongezea tu kitu. What did you have? Umetoa zaka leo kweli wewe? Maneno ya shida shida tu. Njoo uhubiri. Business ya kubadilisha watu mwachie Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio unaona sasa wahubiri wa hivyo analia paka analia na wito. Wakina mama mnaopaka rangi, pita hapa. Mama mmoja mwenye rangi naye anamgonga jicho kama jini tu. Mhubiri naye anakomaa, huyu mbona hatoki tena? Bado mmoja. Huyo akijitoa huyo nafunga hubiri. Na kwenye kuimba yule dada naye anaweka tunaka mkono kake Yesu. Mhubiri roho inafanya namna gani? Lazima uumie. Roho Mtakatifu yuko katika mchakato wa kubadilisha watu. You see, spiritual change is a progressive work.
Amen.
Kazi ya kubadilika kiroho ni kazi endelevu.
Amen.
Wewe ni nani unaotaka kumbadilisha mtu leo? Nasikia pastor, hawa watu walishahubiriwa sana tangu enzi za kina Mwamkonda, enzi za kina Wanjala, lakini hawabadiliki. Wewe ni Roho Mtakatifu.
Let us go slow. Sisi tunahubiri, Roho anabadilisha watu.
Amen. Amen.
Usife, yani utaumia bure. Watu ni wale wale, injili ni ile, lakini Roho kila siku anatenda jambo. Mimi hilo ninaliamini.
Yes.
Roho kila siku watu wanazidi kuwa waaminifu, zaka zinaongezeka taratibu kila siku. Hii wiki hapa mimi na Elda Mwano tutamaliza. Nina imani kabisa hapa Kijenge watu wataamka, wataanza maisha mapya ya kiroho na watakuwa waaminifu na matokeo yataonekana.
Amen.
Ndio maana mbingu ikaondoa usikate tamaa, ikakwambia hivi, pana furaha mbinguni mungapi tu? Si, yani only one person, mbingu zinashangilia.
Yes.
Yohana anasema I was in the spirit, na alikuwa katika roho, ndipo nikaona. Akaona nini? Anasema nikaisikia sauti nyuma yangu ikiniambia, haya uyaonayo yaandike. Ile sauti ilikuwa kama ya maji mengi, kama sauti ya baragumu. Yohana anaona, anasema nilipogeuka niitazame ile sauti, naelekea kwenye fungu lenyewe. Nilipogeuka niitazame ile sauti, nikamwona mtu kama mwanadamu, nywele zake nyeupe kama sufu, macho yake kama mwali wa moto, miguu yake kama shaba iliyosuguliwa, vazi lake limeshuka mpaka chini, na kiunoni mwake amejifunga mshipi mpaka matitini. The language of the sanctuary, lugha ya kuhani, lugha ya mtu anayeingia kama kufanya hukumu, imetumika katika Danieli sura ya 7 na Danieli sura ya 10 kuanzia mstari wa 6. Lugha ya mtu amekaa kama ana hukumu, lugha ya mtu amekaa kama amevaa vazi la kikuhani. Anapomtazama kwa makini, anasema nikaona vinara saba vya taa, na yule mtu anatembea katikati ya vile vinara saba vya taa. Hapo ndio nataka uweke umakini wako, maana naenda kumalizia na hiyo. Natazama mimi niko pamoja naye hata ukamilifu wa dahari. Na vinara saba vya taa vilivyokuwa vimekaa, ilikuwa ni mti, the branch of the candlestick, umekaa namna hii, alafu kinara cha kwanza kimekuja. Kwa hiyo kila pipe moja inazaa vitu vingapi? Viwili. Pipe ya pili, pipe ya tatu. Vinakuwaje vinara saba? Moja maana yake ni 2, 4, 6 na ile branch ya katikati ya saba. Sasa unisikilize kwa makini sana. Hivi vinara saba vya taa ndio vinawakilisha makanisa saba. Inawakilisha Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira, inawakilisha Sardi, inakuja Philadelphia pamoja na Laodikia. Kwa hiyo hii vinara saba, huyu mtu alikuwa anatembea katikati ya hivi vinara saba. Anaanza Efeso, yuko mpaka Laodikia. Akitoka Efeso anaingia Smirna, anaingia Pergamo, anaingia Thiatira, yuko Sardi hajaliacha, yuko Philadelphia, hata Laodikia hajamuacha tena, amesimama mlangoni anabisha. He is there, anatembea, he is going to and fro, to and fro, anapitia, lakini anapotembea, listen very carefully. Biblia inasema katika mkono wake wa kuume alikuwa ameshika nyota saba, the seven stars in his right hand. Neno mkono wa kuume linatumika kama figurative of speech in Revelation. Katika Agano Jipya neno mkono wa kuume limetumika mara 8. Mara 6 limetumika kama tamathali ya sehemu. Sijui kama asubuhi nilisema wanatumia neno la Kiyunani epiten dexion. Epiten dexion maana yake ni kusimama upande niliouchagua, the side that I have accepted. Ndio maana utasikia kila wakati nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Mungu hana mkono wa kuume wala wa kushoto. Unaposikia kalitupeni jarife mkono wa kuume, haimaanishi ule ndio mkono wa kuume. Kwa aliyesimama wapi sasa? Maana swala la mkono wa kushoto na wa kulia inategemeana na wewe ulipofanya namna gani. Simama. Ngoja niwape kwa mfano kadogo mkaelewe. Hebu kwa imani, ni kamchezo tu kadogo. Fumbeni macho. Just close your eyes. Ni kamchezo tu si. Haya, kila mtu anyooshe mkono wake asonte kaskazini. Usifumbue macho. Kwa uaminifu nyosha tu. Nyosha, nyosha, nyosha vizuri hii. Wengine mnanyosha kwenda mbinguni, nyosha vizuri. Haya, msishushe mikono, fumbueni macho, mtazame jirani. Usishushe mkono. Mmeona eti? Kuna wa huku, kuna wa kule, kuna wa hivi, kuna mwingine ya pasta utaji. Utaamua wewe mwenyewe. Sasa kuna uwezekano tafsiri ya neno kaskazini inatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu namna gani? Mimi hapa, mimi jiografia nilipata B, hesabu A, uchumi A. Nilikuwa na division 1 ya point 4. Pamoja na kupata B ya jiografia, hata ungenipa milioni 100 saizi, Uniambie Babati ni wapi? Mimi nasonta kule. Sijui. Eti mimi habari ya kaskazini, mimi niliko kalili jua litakakotokea na linakofanya namna gani? Sasa hapa hata sijui sasa hizi jua liko wapi. Ukiniambia magharibi ni wapi, ondoka na hela yako. Na hiyo kipaji mimi sina. Sasa sikia. Yesu anapotembea katika haya makanisa, mkononi mwake ana nyota saba. Namba 7 ni namba ya ukamilifu. The number of completeness. Haimaanishi kwamba ana nyota saba, ana nyota nyingi zilizokamilika, hesabu iliyotimia. Kwa hiyo akitoka Efeso ana nyota zake. Zama za Efeso zikiisha, hizo nyota zilikufa, zimezikwa. Anaingia Smirna, anabeba nyota. Zikiisha wakati wake, anaingia Pergamo, ana nyota. Pamoja na kwamba kuna sinagogi la shetani, lakini Yesu bado ana nyota zake. Kazishika. Hivyo hivyo mpaka sasa wakati wa Laodikia, Yesu bado ana nyota katika mkono wake wa kuume. Amezishika. Hajaziachia hata siku moja. Kila nyakati anazopita, kuwe kuna vita, ana nyota zake amezishika. Kuwe kuna dhoruba, ana nyota zake amezishika. Korona imekuja imepita, hatujafa kwa sababu sisi ni nyota katika mikono yake.
Amen.
Nyota ameishika. Nataka kuatia moyo jioni ya leo. Yesu anapotawala, nenda mikononi mwake.
Amen.
Go and rest yourself in his hands. Katika mkono wake hakuna mtu mwenye uwezo wa kunyakua chochote.
Yes.
Bila kuwa mikononi mwa Yesu hatuna thamani tena. Pumzika katika mikono yake. Njoo akubebe. Laodikia ina dhoruba, lazima uhakikishe uko mikononi mwake.
Amen.
Usipokuwa mikononi mwake utakwenda na maji. Anasema nimezishika nyota zangu, hazianguki. Yohana 17, sehemu yetu ya mwisho. John 17. Jamani, mmefika? Yohana sura ya 17. Nasoma fungu zuri sana, fungu la 24. Ngoja nianzie 23 kutengeneza muktadha. Anasema hivi: mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Haleluya. Alafu anasema wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma, nami naliwajulisha jina lako. Tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Si anayekuja kukugusa maana yake amemgusa Yesu. Bwana mmoja anapomalizia kakisa haka, alitumwa kwenda kufanya uinjilisti eneo linaitwa Malinyi, zamani sana, huko Ifakara ndani. Hatujawa na kanisa kabisa. Tumwa kama Global Mission Evangelist. Yule bwana akaenda na mke wake, wakafika pale Malinyi, wakatafuta nyumba, wakakaa. Lakini nyakati hizo eneo lile lilikuwa limeharibika kwa uchawi. Hapakaliki, hamna dhehebu lililopenya sehemu zile. Uchawi umetawala. Basi na akafika na mke wake, kaomba, kaanza kazi. Piga mzigo, piga mzigo, wachawi nao wakaamka, wakaanza kumshughulikia. Katoto kao kachanga.
Usiku wamelala, katoto ni kufinywa, kelele. Kila asubuhi wanaamka, mara wanajikuta wamelala mlangoni. Wamelala ndani lakini wanajikuta asubuhi wamelala mlangoni. Wanapika chakula wali kuweka hivi mezani kula ni mchanga, mchanga, alafu wanasikia cheko, watu wanafyonza, vurugu ikawa kali. Mama mwinjilisti akamwambia mwinjilisti, bana wewe kaa na kazi yako, mimi nirudi nyumbani na mtoto wangu, sisi tutateseka. Jamaa akaona sasa sisi ni mwili mmoja, ngoja tuondoke wangapi? Wote. Karudi Misufini, akarudisha kazi. Karudisha kazi. Tangazo likawekwa, jamani, kuna kazi ya kwenda maeneo mapya. Jamaa mmoja naye ametoka Kibidula akaja, ana hamu ya kazi. Sasa jamani, mimi niko tayari kwenda, lakini bana kule kuna uchawi. Mimi naenda. Naenda tu. Huko kwa wachawi ndio kwenye kazi. Ni wabadili wachawi wao washiriki wa nini sasa? Kanisa. Very determined man. Hamna shida. Jamaa akapewa marupurupu yake, nyumba ile bado ina mkataba, akachukua mke wake, wao hawana mtoto, wakaenda. Wakaanza kupiga kazi. Usiku vituko vya wachawi, jamaa asubuhi anapita kwenye nyumba za wachawi anapiga injili. Anagonga, wachawi walifanya vituko na vituko, jamaa achoki. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu wanapiga show zao zote. Jamaa achoki, ni kuomba na mke wake safari, nyumba kwa nyumba, watu wanaanza kuingia kubatizwa, wawili, watatu, kazi inazidi kukua. Wachawi wakakaa kikao chao kupanga pigo la mwisho. Pigo la mwisho kwamba hili tukimpiga hata survive, anaondoka. Basi wakajipanga usiku ule wakaingia ndani. Jamaa amelala na mke wake, wakashika kitanda huku na huku, wamelala. Kitanda jamaa anashangaa kiko juu, hakijagusa chini, kinaelea. Alafu cheko za kufa mtu, watu wanafyonza kelele kwenye bati kama watu wanakimbia, yaani kama watu wanafanya sherehe, wanafurahi hivi. Kitanda kikawa kina vu kama wanakibembeza hivi. Jamaa wanashika huko hivi kama wanacheka. Ndipo jamaa akamwambia mke wake, amka mke wangu. So akashuka chini ya kitanda. Hapo chini. Piga magoti mke wangu, akapiga magoti. Kitanda kikarudishwa chini. Cheko fujo. Jamaa akaomba ombi fupi, bora kuliko maombi yote umewahi kuyasikia, kutoa hili la Yesu peke yake. Mama akamwambia Mungu, wewe ni mwema sana. Nimegundua unawalipaka watu fadhila hata uzeeni. Hadi wewe unajua mama yangu aliponizaa kwa operation alikufa. Baba yangu hata sijui aliko. Unajua mimi sijalelewa kwa kudekezwa. Nimelelewa na watu wengine. Sikubembelezwa bembelezwa na kubembeshwa bembeshwa nikiwa mtoto. Lakini Mungu umeona unilipe fadhila ukubwani. Umeniletea watu wa kuniweka kwenye bembea. Sasa Baba, wape nguvu wanibembeleze mpaka asubuhi. Hebu uulize jirani yako, ungekuwa mchawi ungeendelea? Ndio mwanzo na mwisho. Haleluya. Mpaka leo Malinyi ni mtaa. Watu wanaoelewa thamani ya kuwa mikononi mwa nani? Mwa Yesu. Unajua wapendwa, kama hili kanisa lisingekuwa mikononi mwa Yesu, hatuwezi kusurvive. Mimi nimesoma Bugema. Wachungaji wametoka Kenya, Zambia, wanasoma uchungaji. Sio kwetu. Sio wetu. Pure Catholics.
Yes.
Sisi tunawaona sio wetu kabisa. Lakini wanafundisha theolojia yetu, waje watumalize. Ndio maana mnaona uchaguzi ukifika, siasa, usifikirie zinatoka, kuna watu wamejiingiza. Ndio maana unaona kila nyota kwenye hii kanisa ikiinuka inapigwa. Usifikirie tunapigwa kutoka nje, ndani kuna watu wamejiingiza. Lakini kwa sababu hili kanisa liko mikononi mwa Yesu, litashinda milele na hata milele. Nguvu walizowekeza kulishambulia hili kanisa, wakiweka kuipiga Lutheran, ni kesho inasambaratika. Wanapiga na kupiga, lakini nataka kuwatangazia hawatashinda.
Amen.
Lakini jioni ya leo nataka nikutie moyo. Si tu kanisa lililo mikononi mwa Yesu. Natamani mimi na wewe hata jioni ya leo tujikabidhi mikononi mwake.
Amen.
Anasema alitembea na nyota ziko kwenye mkono wake wa kuume. Dhoruba zilipiga, vita vilipigana, Katoliki ilichinja na kuua watu, lakini bado Yesu alishikilia nyota zake.
Amen.
Kwa maana anarudia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, maana pasipo mimi Ninyi hamwezi neno lolote.
Amen.
Yesu anatawala. Jamani, Yesu anatawala.
Amen.
Natamani tu asiwe anatawala hivyo, aje sasa ayatawale maisha yetu.
Amen.
Bwana na atubariki. Hii wiki ni hivyo tu, Yesu anafanya namna gani? Simama.